Kwa shekhe aliyetenguliwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, nampenda sana. Lakini ukija kwa shekhe aliyeteuliwa huyu aliyekaimu, Sheikh Abbas, mtu wangu kweli kweli tena. Huyu kanifundisha vipi unatakiwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kani, naam, mtu wangu sana. Nimeishi na dada yake kabisa. Dada yake huyu Sheikh Abbas.
Naam, ni katika visiwa vya Karafuu, visiwa vya Marashi, Zanzibar. Hapa tumetia nanga wana Naso TV kutokea kule Dar es Salaam mpaka maeneo haya ya Zanzibar hapa, visiwa vya Karafuu, visiwa vya Marashi, ili kukuletea wewe ambaye unaendelea kututazama mambo mazuri kutokea hapa Zanzibar na sehemu yote ya dunia, sehemu yote ya ulimwengu. Tumeahidi tutazunguka na kukuletea wewe mambo mazuri. Tutawatafuta watu mashuhuri wa sehemu hiyo, tutawatafuta raia wa sehemu hiyo, watueleze tamaduni zikoje za maeneo hayo, ili tupate faida mimi pamoja na wewe ambaye unaendelea kututazama. Na ndio maana slogan yetu inakwambia ulipo na sisi tupo hapo hapo, hatupo mbali na sehemu ambayo wewe ulipo. Lakini tumeanza na nani hapa? Tutazungumza na moja ya miamba mikubwa kabisa, Sheikh Salum Maridhia, ambaye atatoa siri nyingi ambazo haujawahi kuzisikia popote isipokuwa unazisikia hapa katika chaneli yako kubwa kabisa ya Naso TV.
Waislamu wazito sana, wazito sana kwa maana ya kuchangia zile sadaka kwa ajili ya kuendeleza misikiti. Waislamu wanategemea zaidi watu ambao wanaotaka kusaidia wale wanaojenga misikiti, kwa maana ya wale ambao wadhamini. Hili unalizungumzia?
Mifumo. Wenzetu wasoko Waislamu wana mifumo thabiti ya kuendeleza chao. Nafahamu vizuri, tofauti na sisi. Sisi mifumo mibovu na roho mbaya. Unajua, na wananichukia nikisema hivi, lakini mimi napenda kusema ukweli. Unajua sisi Waislamu tuna dini ya haki, tuna kila kitu. Na ukiangalia kuna matajiri wakubwa Waislamu.
Nakwambia ukitaja matajiri watano wakubwa Tanzania hii ni Waislamu.
Mimi nakwambia duniani tuna matajiri wengi sana. Huko nchi za Kiarabu kuna watu, kuna NGOs kubwa zina fedha nyingi. Lakini nini kinafanywa Waislamu? Hakuna. Unaweza ukakuta saa nyingine wanavunjika watu moyo nje, wanaleta fedha zao zifanye kitu fulani, alafu wakaja wakiangalia hicho kitu kilichofanywa, watu washakula pesa. Umeshafahamu vizuri? Yaani imekuwa huku na huku, kule wale wamekataa kutoa na hawa wanaoletewa huku hawakifikishi katika kitu kilichokusudiwa. Sasa Uislamu unazorota na dini na hatujengi, tunabomoa na tunabomoa sote, wale wakubwa na hawa wadogo, wenye fedha na wasiokuwa nazo. Maana mwenye fedha anaweza akaleta, lakini asiokuwa nacho akatumia, na mwenye fedha akasema sitoi tena, kumbe anatakiwa atoe. Umeelewa vizuri? Sasa haya ndo mambo mifumo, kwa mfumo tuliokuwa nao ni mbaya. Natakiwa tubadilike, tuangalie na tutizame na tutengeneze kitu kilichokuwa kizima. Ndio maana tusomeshe sana watoto wetu dini. Wakisha kusoma dini barabara, tuwasomeshe vile vile na elimu hii ya sekula, wasome vizuri sana, halafu hawa ndio watakao kuweza kuendesha Uislamu kwa elimu zao. Maana hapa ni mada pana sana, naweza kuzungumza siku tano hii ya Uislamu na isimalizike.
Sawa, lakini shekhe, tunamalizia, tunaweka nukta hapa, muda sio rafiki na huwezi kushindana nao. Tunamalizia na kuweka nukta kuhusiana na natamani uwataje mashehe watatu. Mashehe watatu uwazungumzie. Sikwambii shehe nani shehe nani, kwa sababu kuna shehe mmoja nilimfuata yeye akakuzungumzia wewe kwa wema, kwa vizuri, kwa maana ya Sheikh Salum Maridhia ni wa aina hii, wa aina hii, alinifanyia hichi, lakini unaona jinsi ambavyo anavyoilingania dini. Naomba uwataje mashehe watatu mmoja mmoja, yeyote.
Yeah, hapa umenipa mtihani mkubwa. Kwa sababu mimi nina mashehe wengi ninaowapenda.
Najua wote wako hapa.
Lakini
mashehe sio wahadhiri. Ingawaje kuna wahadhiri pia ni mashehe.
Kuna wahadhiri mashehe duniani au kwa Tanzania yetu?
Tanzania.
Kwa Tanzania bwana wako wengi, lakini umeniambia nitaje watatu, mdomo na unababaika, lakini Kwanza mashehe wote mimi nawapenda wote.
na wote wako.
Unafahamu? Ukija kwanza kwa shekhe aliyetenguliwa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, nampenda sana. Lakini ukija kwa shekhe aliyeteuliwa huyu aliyekaimu, Sheikh Abbas, mtu wangu kweli kweli tena. Huyu kanifundisha vipi unatakiwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kani, naam, mtu wangu sana. Nimeishi na dada yake kabisa. Dada yake huyu Sheikh Abbas mimi ndo kanilea pia. Mwananyamala, kipindi nakaa Mwananyamala huko.
Dada yake kabisa.
Dada yake baba mmoja mama mmoja, huwezi amini.
Na ni mtu wangu, ni mtu mashallah, tumekutana Maka katika ibada ya hija huyu shekhe. Na sehemu nyingi sana ni habibi. Lakini katika mashehe watatu sijataja bado.
Kumbe hapo ndio hujataja.
Sijataja kwa sababu mashehe yote, manake ukizungumza mashehe wakubwa watatu mimi nilokuwa nawapenda na napenda kuwasikiliza sana.
Hapo umebalance, hujataja wale mashehe.
Kuna shekhe mmoja anaitwa kijana mwenzangu mwanadawa na anafanya tiba na ni mtu ambaye akili yake imetulizana sana. Alikuwa anakaa Buguruni, ashaye kunialika nyumbani kwake Buguruni siku moja nilikwenda, mpenda sana. Jina lake lina Uislamu na Ukristo.
No.
Jina lake jina pacha na majina pacha hivi.
Jina lake pacha tunasema. Uislamu na Ukristo.
Manake ana jina la sahaba Saidna Uthman bin Affan kule, lakini yeye anaitwa Uthman bin Michael. Huyu namkubali na Mwenyezi Mungu amzidishie katika mashekhe. Nampenda sana Shekhe Abubakar bin Zubair sana sana. Shehe, ukisikiza vile vitu vyake lazima utulizane.
Lazima ukae utulie.
Lazima utulizane.
Unajua kuna mtu anaongea.
Hatari sana, shafahamu Mashekhe hao. Na katika shekhe ambaye mwingine ambaye nampenda na napenda kusikiliza vitu vyake na vitu vyake vinanifungua ubongo, yuko hapa Zanzibar, Shekhe Hamid Abdul Hamid mwekundu hivi, anaitwa Abdul Hamid nani? Shekhe Mzanzibari, lakini ana vitu hatari.
Ni Mzanzibari.
Shekhe Abdul Hamid yuko katika ofisi ya Mufti pale, na nafikiri yuko katika baraza la maulama, ana vitu sana. Ukija mashekhe wengi, shekhe mimi watatu ukiniambia umedhulumu, naweza kutaja hata 20.
Anakuongeza wawili. Na kuongeza wawili.
Wewe nani atakaa asikilize vitu vya Shekhe Uthman Maalim alafu aseme hajapata kitu?
No.
Tizama hiyo bahari ya Uthman Maalim.
Anaongea kama hataki.
Anatisha sana. Ushafahamu Na pia shekhe aliyetenguliwa juzi kuwa shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam.
Sheikh Walidi Al-Hadi Omar Ibn Kawambwa.
Namsikiliza sana. Na namsikiliza, natulia, napata vitu. Kanifundisha vitu vingi sana. Kwa sababu mimi zamani nikitoa dawa nilikuwa na mkali kweli kweli, lazima niwe mkali sana. Nafahamu Napiga vitu kweli kweli mpaka kama Sheikh Nasr Bachu zile.
Wale weusi zile au kama za nyundo zile.
Lakini yule bwana kanifundisha kwamba unaweza hata ukatulia hivi na vitu vinaingia. Kwa hiyo kuna vitu nimepata kwake. Mwenyezi Mungu awajaze kheri mashekhe zetu wote tunawapenda, lakini hao ni baadhi. Hao marehemu aliondoka leo Zanzibar, aliyekufa shekhe yule nampenda sana, Sheikh Abdallah sana sana. Sheikh Nyundo mwenyewe alikuwa rafiki yangu, hatoki kwangu, nampenda sana, kwa mtu wangu sana.
Na mimi nimelipata huku kwamba alikuwa, kumbe alikuwa askari yule.
Naam.
Nilikuwa silifahamu.
Naam, naam. Mtu wetu ule, mtu wetu sana mashallah. Mtu wa watu, alhamdulillah. Basi hakadha wengi, lakini sasa nadhani muda hautoshi kuwataja wote.
Ni hapo. Muda hautotosha. Na nilikuwa na Sheikh Salum Maridhia hapa, tulikuwa tunazungumza naye mambo mengi na faida sijapata peke yangu, nimepata mimi pamoja na wewe ambaye unaendelea kututazama. Hizi ladha utakuwa unazipata mara kwa mara kutoka kwa mashehe zetu, kutoka kwa baraka zetu. Mimi naitwa Khairi.